Unaweza kukumbusha watu jina ni nani na unakaa wapi, mkaji wa wapi?
Ambia Marisherina kubw'Imana.
Mhm.
Na wakabutembo.
Mkaji wa Kabutembo. Mama, unaweza kutuambia sasa maisha ya hapa Goma, ukitaka kuambia watu ni maisha namna gani mko mnakaa namna?
Maisha ya Goma iko bien, tuko nakula, tuko nalala.
Mhm.
Basi sécurité iko bien, hakuna ta problème.
Mhm.
Salama iko.
Mm.
Tuko nalala, tuko nakula, tuko natembea, hatuna problème fulani.
Mtu akitaka kuongea kuhusu shughuli, mnajishughulisha na nini hapa kupata pesa kama wamama?
Juu tupate makuta ni kutafutisha tu.
Mm.
Natafuta kale kasake kabunga au kamindi, nikipata de dolari watoto wanakula wanalala.
Ni kusema na dolari mnajua hapa.
Na dolari iko tu.
Na wewe pia unajua dolari.
Ndiyo
Unajua kuhesabu dolari.
dolari kina shanje 3000 francs.
Wamama hapa wanajua dolari. Aha, kutokana na chakula, swali ingine mtu anatufuata anaweza kujiuliza swali akasema Goma kuko nini kama chakula wanakula nini kama kawaida?
Chakula yenye iko Goma amba yenye natudomine, manake yenye tunaona ni ya mwepesi kuipata ni mihogo na mihindi, tunachanga tunasongea watoto wanakula.
Mhm. Bugali.
Ndiyo bugali bwa mihogo na bwa mihindi.
Mhm.
Tunapiga na maragi banakula rukondi.
Rukondi. Sasa mama, kutokana na kazi, wamama na wababa ni wanani wanapata kazi haraka sana?
Leo benye bako napata kazi ni ba mama juu kazi yote inafungiwa.
Mhm.
Sa mwenye alikuwa anatumika mshantie habatumike tena.
Mhm.
Sa benye balikuwa mu kazi ya watu benye bakubwa bakubwa bashajendea Kinshasa.
Mhm.
Makazi zote habatumike. Sasa nafana sie tutafutishe watoto baishi.
Ndiyo. Aha, na kuongea kwa muda kidogo tulikuwa tunaongea kwa lugha ya Kinyarwanda. Zamani mlikuwa mnaongea lugha huyu?
Kinyarwanda tulikuwa nakiongea, sika Butembo tunaongea tu Kinyarwanda si wote.
Mnaongea Kinyarwanda.
Ni Kinyarwanda. Na kwenye tulitokea wito ni Kinyarwanda.
Lakini mu 3 mois zinapita mlikuwa mna shida ya kuongea Kinyarwanda.
Hakuna shida, sie tunaongea.
Mm.
Juu sie tuko bavoisin ba Kisenyi, bakeingia tunaongea Kinyarwanda tu.
Mhm. Mhm.
Nabo wanaongea Swahili bako natafutisha. Nabo wote tunaongea sawa.
Aha, na wewe ulizaliwa hapa Kongo.
Mimi nizaliwa Wito, Nyanzale.
Bwito, na mlikuwa mnaongea lugha ya Kinyarwanda.
Kinyarwanda tu.
Aha. Aha, mama, asante sana. Sasa nashukuru sana kwa kuongea na Yohana Mbatizaji. Unajisikiaje kuzungumza na mwanahabari kama Yohana Mbatizaji?
Tumeongea bien, hakuna problème.
Mhm.
Hivi Mungu amubariki na mimi ninaenda.
Na siku moja utapita ku television.
Mutaniona tu.
Asante sana watazamaji wa TV10, asante sana watazamaji wa Africana TV pia. Niwakumbushe kwamba tuko hapa Goma, tulikuwa tunazungumza na raia kutokana na maisha ya kila siku. Msikose kutufuata kwa vipindi vyetu vya kila siku. Asante sana mama.
Asante.
Sasa tunaendelea kuzungumza na raia wa hapa Goma, tunaendelea sasa kuhusu maendeleo na maisha ya kila siku. Niko na mama moja, yeye ni anafanya biashara yake na jina ni nani?
Rebeka
Rebeka. Rebeka, wewe ni mkaji wa wapi?
Wakabutembo tumugoma.
Kabutembo. Umezaliwa wapi?
Minazaliwa ku village ya Ijwi.
Ijwi. Aha. Niambie sasa ulitoka kuijwi namna gani? Kwa nini ulitoka kuijwi?
Nitoka tu Ijwi nikie tafuta maisha pa Goma, nijue nachunga watoto wangu.
Mm. Uko na watoto ngapi?
Bawili.
Bawili. Na bwana?
Naye niko naye.
Mm. Sasa kutoka kwa Ijwi unamaliza miaka ngapi?
Mina maza hata miaka 12 huko.
Hapa mjini Goma.
Ndiyo.
Na unakaa hapa mjini Goma.
Ndiyo.
Na kazi gani sasa unafanya?
Nikuuzisha tu maji.
Maji. Aha. Na maji, bwana anafanya kazi gani?
Naye anauzisha hizi maji.
Aha. Mnafanya kazi tu nyi wote ya maji.
Na maji.
Aha. Na sasa kwa nini umechagua sasa kuuza maji? Sisi tunasema ni kuuza ndio.
Njoo mimi naona tu naweza.
Mhm. Aha. Sasa na kapitali mkaitosha wapi?
Kutafutisha tu. Ukengine kabuchuruzi tu kufamie bakanipatiaka makuta ya buchuruzi 37,000 francs.
Mm. Kama ngapi? Mhm. Avec 35,000 francs ndio mnauza jus wewe na bwana yako.
Mie zangu ni 37,000 francs.
Na bwana?
Naye yake.
Aha. Sasa mnachangia namna gani? Mnachangia
Kila mtu iko muzake tu makapitale zake. Kila mtu anauzisha tu zake, profit yake ni yake, naye ni yangu ni yake.
Tuko tunasema sasa kwa kufanya kazi yako unatumikia wapi?
Ni kuzunguruka tu mu ville de Goma.
Mpaka tuniambie unaanzia wapi, unafikia wapi?
Mimi naanzia ku BDGL, mimi nafikia hata Birere narudia.
Mm. Na unapata sasa.
Ndiyo, mimi napata.
Manake hapa mjini Goma watu wanazoea, wakati anaona anatembeza, anakuita, ananunua, anakunywa, anakulipa, unaendelea.
Ndiyo.
Na faida inapatikana, hakuna siku ya kupumzika.
Ndiyo. Hakuna.
Aha. Tuseme sasa maisha ya leo hapa Goma kulinganisha na siku za kale ilikuwa inakuwa.
Vyote tu viko sawa. Juu mtu alikuwa tunapata makuta tu zamani, leo tu iko napata. Tunakula tu kisi tu zamani, maisha tunaenda gisi ilikuwa zamani.
Na hapa Goma mnakula nini?
Tunakula tu chakula kupatikana tu.
Ni kama nini wakati utamaliza hapo nitaenda kununua nini ya kupiga?
Hata maragi, lenga, sambaza. Ça dépend tuna makuta ulipata.
Manake ni sawa.
Ndiyo.
Hakuna namna ya kuwakimbiza, kuwatosha mbalabala.
Hakuna kabisa, hakuna.
We unatembea tu kama kawaida.
Ndiyo.
Na huko mama una watoto wawili, kwa maoni yako utazaa watoto ngapi?
Hata baine basi.
Utabaweza?
Ndiyo.
Utabaweza na hii mambo ya kuzunguluka zunguluka?
Ndiyo, baine basi.
Baine utabalipia na masomo.
Mungu atasaidia.
Kwa nini baine?
Njo kwenye naona tu mwisho mwisho.
Mwisho ni baine.
Ni baine.
Utabaweza.
Ndamaweza.
Na nyumba sasa, mambo ya nyumba. Mna nyumba hapa Goma?
Ni kupanga tu tunapanga.
Unapanga nyumba ya ngapi?
Ya dola ya 11 dola ya 15 dollars.
Ya 15 dolari. 15 dolari ni mafra à peu près 50 000 au 50 000.
Saka.
Si ndio? Si 45 000.
Maana 45,000.
Si zinalingana na 45 000.
Ndiyo.
Aha. Sasa niko nasema kutokana na hizi ji huku natembeza chakula, kupanga nyumba, kununua nguo na kwenda musalo na hizi nywele yako, unaona vinalingana,
Basi mimi ndiyo. Nikutafutisha tu polepole, nikipata ndaweka, sitakula zote.
hautakula zote.
Ndiyo.
Aha. Lakini wamama hapa Goma wanajiandaa sasa kutumika, kila mama anatafutisha.
Ndiyo.
Sio kama wabwana, kuko wabwana hawatumiki.
Ndiyo.
Sasa hii ndiyo maisha ya Goma. Huyu ni mama moya. Sasa tulikuwa tunaongea sasa kutokana na maisha ya kila siku. Yeye kazi yake ni kutembeza tu ji. Ji moya ni ngapi?
1000 francs.
Mimi naitwa kwa jina la Alex. Mimi nakomalia hapa Goma.
Umezaliwa hapa Goma?
Mimi nazalika hapa Goma, nakomalia hapa Goma.
Manake we ni mkaji wa hapa Goma.
Mimi ni mkaji wa hapa Goma.
Una miaka ngapi?
Mimi nataka kueneza miaka makumi
Ah, umepitisha makumi huko mu 20 ans.
kumi na kumi, hapana, kumi na
Niambie kwa Francais. Uko na miaka ngapi?
niko na miaka 10 na 18.
Ah, 18, uko na miaka 18.
18. Ndiyo.
Aha, umezaliwa uko mkaji wa quartier gani?
Quartier Mapendo.
Quartier Mapendo. Kazi yako ya kila siku hapa unafanya nini?
Mimi ni mchuruzi wa unité. Mimi ni mchuruzi tena wa carburant.
Tuseme kwa hii mambo ya karibira. Wakati unapita hapa mjini Goma unakuta mezani kuko karibira.
Ndio.
Hii karibira inatoka wapi? Muna faida gani? Kazi yenu mnaifanya namna gani?
Hiyo carburant ndiyo inatosha kidogo, lakini wanauza mbo wamotare wa mapikipiki wanauza, wanajikaza kabisa.
Mnalangula namna gani? Mnaenda ku station, mnapata karibira namna gani?
Sisi tunenda ku station, wakati station haina ako carburant imeshaisha, yani sisi tunaenda katika madepo ya watu wanayoranguria ku station, wanaenda kurangurisha nao.
Tuseme hii karibira tuko tunaona ku barabara, mnalangula kwa bei gani na mnauza ku bei gani?
Hiyo carburant tunairangura kwa 62 000 francs bidon moya.
Kunani ku bidon moya ya 20 litre ku 62 francs congolais.
Ndiyo ya litre. Ndiyo.
Na mukigabula kwa litre moya ni ngapi?
Litre moya tunauzisha kwa 5500, kwa leo imeshashuka, yani tunauzisha kwa 5000 francs.
Maana yake ni kusema mnapata ngapi ku litre moya au ku jerikani moya ku 20 litre?
Wakati ilikuwa mu 5500 tulikuwa tunatosha mo 7500. Kwa leo tunatosha 5000 francs.
Aha, ni vizuri sana. Sasa hii karibira mnaona hakuna shida kuiweka nyumbani?
Yani hiyo carburant hatuibebe nyumbani. Yani tunaiwekesha kwa madepo kwa sababu ukiweka nyumbani inaleta hasara.
Inaweza leta sala. Aha. Na hii kazi unaifanya miaka ngapi?
Mimi sijagawa bado. Mimi nimegawa mu unité mais sijagawa mu carburant.
Mkaribira. Aha. Na miaka itakuja tu, utakuwa mategemeo yako ni mategemeo gani?
Ndio. Mimi mategemeo yangu nitumike na mimi nione kabisa, nisikuwe mtu wa kulombalomba. Mimi nitumike kabisa na mimi nishikute niko responsable.
Lakini vijana wa hapa Goma naona wanapenda sana kujifurahisha, kuchonga nywele zao kama hizi, na wana marafiki tu ya wasichana nimeona hapa mmefurahi sana. Pesa mnazitosha wapi?
Pesa mbo sisi wa vijana, kuna vijana wamoja hawataki kutumika, wanapenda wizi sana. Na sisi kuna wengine wa vijana wanataka kutumika.
Kutumika.
Lakini sisi mbo na umesema kwa sababu ya kupenda wasichana.
Wasichana.
Wasichana, wanaume, kuna wanaume wanapenda wasichana na kuna wanaume hawapendi wasichana, wanapenda kutafuta maisha ili wapende wasichana. Siku wanapata hela wapende sasa kupenda wasichana.
Mambo ya kuchonga nywele hapa iko namna gani? Naona uko na kanywele kamzuri, hii inaitwa na nini?
Hii nywele inaitwa nani?
Hii
Makurole.
maklole. Kuipata sasa inaomba pesa ngapi?
Hii nywele unayayacha tu. Yani unayatengeneza, unayafanyia swe. Yani asikue kama mwenda wazimu, yani unayafanyia swe.
Naona ni kamzuri lakini.
Ni kweli.
Asante sana.
Ndio.
Tumalizie kwa mabadiliko hapa mjini Goma. Nilikuwa naongea na watu kusema ni swali moja tunauliza kila mtu. Mambo mlikuwa nayo mbele ya kufika kwa M23 hapa mjini Goma, situation na maisha ilikuwa hii?
Mbo, siku wa ndugu yetu wa M23 waliingia, wamoja walipoteza vingi. Me kwa sasa mbo tunaona tunaendelea vizuri, lakini makuta inapotea kabisa. Vihela vione havipatikani.
Maana yake ni juu ya banki zinafungiwa.
Ndio. Na mamvio na mandege hazishuki.